Mtazamaji wa Gangana Info Channel pamoja na TD Media, hizo ni shamra shamra za wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wakiwasili makao makuu ya CHADEMA kwa nderemo na vifijo vikubwa, ambapo hii leo mwenyekiti wa CHADEMA, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, shtaka lake alilokuwa likimkabili ameachiwa huru mpaka sasa hivi, na unaposhuhudia mbele hapa ni nderemo na vifijo vikiendelea hapa makao makuu ya CHADEMA. Watu wana furaha kweli kweli, shtaka alilokuwa akikabiliwa nalo mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, ambalo shtaka hilo lilidumu kwa muda wa miezi kadhaa, karibuni mwaka mzima, ambapo mambo ndivyo yalivyo hivyo yanavyoonekana hapo. Wanasherekea, wanaimba nyimbo za nderemo na vifijo kama mnavyoshuhudia hapa. Shamra shamra, bendera za Chama cha Mapinduzi CHADEMA zikipeperushwa juu, wapo vijana, wapo wazee, wapo wananchi mbalimbali ambao ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, wanaimba nyimbo za CHADEMA. Aendelea kuwatazama hapo mtazamaji wa Gangana Info Channel pamoja TD Media. Ukiwasikia wanasema wao ndo vijana wa Mbowe, wao ndo vijana wa Mbowe, wanaimba nyimbo.
Mziki wa Mbowe Samia taweza wapi? Si mnaona mziki wa Mbowe Samia taweza wapi? Si mnaona mziki wa Mbowe Samia taweza wapi? Si mmeona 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 mziki wa Mbowe Samia taweza wapi? Si
Mimi naitwa Leonard Manyama, ni mwenyekiti wa CHADEMA jimbo la Kawe, pia mjumbe wa baraza la mashauriano la mkoa wa Kinondoni kichama. Katika siku ya leo mimi ninachoweza kusema kwamba tunashukuru kwa sababu ilikuwa ni hatua muhimu ambayo taifa lilikuwa linaisubiria. Niseme tu kwamba kwa kuondoa kesi hii mahakamani kumethibitisha kwamba Mheshimiwa Freeman Mbowe hakuwa na makosa ya kijinai aliyokuwa anashutumiwa nayo. Maanake serikali imejiridhisha, mwendesha mashtaka amejiridhisha kwamba hakuna haja ya kuendelea na kesi hii ambayo ilikuwa ni kesi inaonekana ni kesi ya fedheha kwa taifa. Kwa watu wengi wanaipigia kelele, ni kesi ya michongo, ni kesi ambayo inalifedhesha taifa. Kwa hiyo mimi ni shukuru kwamba kesi hii imeonekana haina tija kwa taifa na imeondolewa. Ni hatua nzuri kwa taifa kwa sababu tunahitaji kujenga nchi kwa pamoja. Nchi hii ni yetu sote, hakuna mtu mwenye dhamana ya nchi. Sisi wote ni Watanzania, tunahitaji kujenga nchi kwa pamoja katika hali ya upendo.
Tuhitaji kubambikiana kesi, tuhitaji kushutumiana, tuhitaji kufungana pasipo na sababu. Kwa tunashukuru kwamba hatua hii iliyofikiwa ni hatua ya kuliweka taifa pamoja. Na sisi kama Chadema siku zote tumekuwa ni wahubiri wa amani. Tunahitaji tujenge taifa hili kwa amani, lakini hii na labda watu waelewe kwamba huu sio msamaha aliyopewa Mbowe. Mbowe hajapewa msamaha. Serikali imejiridhisha kwamba haina nguvu wala haina tija. Pengine haikuona kwamba ilikuwa na ushahidi wa kutosha wa kuweza kumtia Mbowe hatiani. Kwa hiyo tunashukuru kwamba Mbowe ameachiwa pasipokuwa na kuonekana hana hatia. Tunachoahidi sisi kama Chadema jimbo la Kawe ni kwamba tunampokea mwenyekiti wetu kwa sababu kwanza ni mkazi wa jimbo la Kawe. Sisi tunasubiri kwa hamu kwenda kumpokea na kumrudisha nyumbani. Lakini tunamkaribisha pia kwenye chama. Mwenyekiti wetu tulimmisi muda mrefu, lakini ndo tunasema hapa ndipo mwanzo wa mapambano, tutaendelea mbele. Tunahitaji tudai katiba mpya kwa pamoja, kwa upya na kwa nguvu kubwa. Na sisi tumwambie tu rais kwamba katiba hii sio kwa manufaa ya Chadema. Katiba hii tunayoidai ni kwa manufaa ya Watanzania akiwemo yeye, kwamba anaweza akatawala vizuri sana akiwa na katiba mpya. Na yeye mwenyewe anajua kwamba kwa mizengo mizengo aliyokuwa nayo ndani ya chama chake ni katiba mpya tu itakayomweka salama. Kwa hiyo katiba mpya ni kwa ajili ya mahitaji ya Watanzania wote. Nitoe mwito kwa Watanzania wote tuungane, tudai katiba mpya, sio kwa maslahi ya vyama bali kwa maslahi ya Watanzania, kwa sababu siasa ni maisha. Yeah.
Chadema sasa mna neno gani baada ya kusubiri kwa muda mrefu sana mpaka leo mwenyekiti wenu kaachiwa? Labda mna neno gani kwa sababu ametoka katika mazingira ya kukaa gerezani, labda mna neno gani la kumfariji na pia mapambano yataendelea, labda mnamkaribisha kwa namna gani?
Mheshimiwa Mbowe ni kamanda sana, ametufundisha vitu vingi na ni jasiri mno. Kwa hiyo sisi tunajifunza sana kwake, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye furaha siku zote. Tumemtembelea gerezani, hajawahi kukata tamaa, hajawahi kuonyesha kushindwa. Siku zote amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha ujasiri mkubwa, na ndicho kitu ambacho amekipandikiza ndani ya Chadema. Hakuna mwanachadema mnyonge, watu wote ni majasiri, na sisi tunasema yeye kama kamanda wetu tunamkaribisha kwa shangwe, sababu tunajua bado yuko imara sana. Sisi tunasema tu alituacha tuko imara, atatukuta tuko imara kuliko alivyotuacha, na sisi tunajua aliingia akiwa imara, lakini anatoka akiwa imara zaidi. Kwa hiyo sisi tuna vibe kubwa sana la kumkaribisha mwenyekiti wetu, kwa sababu tunajua yuko imara sana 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 kuliko alivyoingia.
Wanasema kwa kipindi ambacho mlikuwa mkihudhuria mahakamani kwenda kufuatilia hii kesi, kuna mambo mengine ya Chadema yalikuwa hayaendi kwa sababu muda mwingi mlikuwa mnatumia kwenye kuhudhuria kesi ya Mheshimiwa Mbowe.
Naam. Naam. Hapana, hakuna jambo ambalo halikuacha kwenda. Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni taasisi iliyo imara sana. Utaona mwenyekiti alikuwa yuko mahakamani, makamu mwenyekiti bara alikuwa bado yuko Ubelgiji, makamu mwenyekiti Zanzibar ndo alikuwepo Tanzania, wajumbe wa kamati kuu wengine wako nje ya nchi, Mheshimiwa Lema yuko Canada, Mheshimiwa Wenje yuko Canada, wengine wako nje ya nchi, lakini bado vikao vya kamati kuu vilikuwa vinakaa kwa njia ya mtandao. Hiyo inaonyesha Chadema ni taasisi kubwa iliyojiimarisha. Hakuna jambo la chama ambalo lilikwama. Utakumbuka kabla ya Kamanda Mbowe hajaenda gerezani, alianzisha mchakato wa kudai katiba mpya na baraza letu la vijana likapewa. Vijana wameendelea kufanya mikutano na makongamano ya baraza la madai ya katiba mpya, wameendelea kufanya hivyo pasipo kurudi nyuma. Kwa hiyo hakuna kilichokwama. Zaidi ni kwamba walikuwa wanazidi kutupa ujasiri mkubwa wa kuweza kufanya mambo kama taasisi iliyobobea katika masuala ya siasa.
Shukrani.
Asante sana.
Leo Freeman Aikaeli Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa chama ameachiliwa huru na bado
Alikuwa hajachomeka waya huyu. Tuendelee. Hebu nenda moja kwa moja kwenye nani?
Nipo makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo wanachama wana nderemo na vifijo baada ya mwenyekiti wao kuachiwa huru. Kwema?
Kwema.
Naona shamra shamra zimezidi sana. Unaweza kuzungumza jambo gani ambapo baada ya mwenyekiti wenu ameachiwa hivi sasa?
Kwa kweli kama wanachama na wananchi kwa ujumla tuna furaha sana mwenyekiti wetu na walinzi wake watatu leo kuachiwa huru, kufutiwa mashtaka yao ili tuje nao tujumuike nao mtaani tuendeleze mapambano.
Mlimisi mwenyekiti wenu kwa kiasi gani mpaka sasa hivi?
Kwa kweli tulimisi sana kwa sababu kama mnavyoweza kujua baada ya uchaguzi mwenyekiti hakuwepo kwa muda mrefu, alirudi mwaka jana mwezi wa tano, wa nne hivi, na mwezi wa saba alipoanza harakati za kudai katiba mpya alikamatwa mpaka leo hii anavyoachiwa huru. Kwa hiyo tumemiss kwa kipindi cha takriban miaka miwili tukihesabu kuanzia 2020 baada ya uchaguzi.
Sasa matarajio yenu mara baada ya yeye kurejea uraiani sasa ni yapi kama chama?
Matarajio yetu ni makubwa. Tuna kampeni mbalimbali ambazo Zinaendelea sasa hivi kwa ajili ya kukiwezesha chama kufanya shughuli zake, lakini pia mwenyekiti tulikuwa tunamsubiri kwa hamu ili kuweza kuendeleza mapambano haya ambayo wakati yuko ndani alituacha tukiendeleza, lakini kwa sababu mwenyekiti amekuja, basi tunaungana naye kuweza kuendeleza mapambano haya mpaka hapo tutakapopata demokrasia ya kweli na uhuru wa kweli ndani ya nchi hii.
Labda baada ya kuachiwa mwenyekiti wenu, sasa mwelekeo wenu katika mapambano ya demokrasia, labda mnaelekeza nguvu sasa wapi? Kwa sababu tayari ameshaachiwa na alikuwa akishikiliwa.
Tunaelekeza nguvu kwenye katiba mpya. Hiyo ndio hicho ndio kipaumbele chetu. Tunaelekeza nguvu kwenye katiba mpya na tume huru ya uchaguzi.
Kama ambavyo wanasema kwenye mchezo wa mpira wa miguu, akitolewa mmoja timu huwa inakuwa inatetereka. Nyie mliyumba kwa kiasi gani wakati huo mwenyekiti wenu hayupo ndani ya chama?
Kwa kweli tukisema hatujayumba tutakuwa waongo, lakini kwa sababu mwenyekiti ni kama baba, lakini baba akiondoka anabaki mama. Kwa hiyo kuna viongozi walibaki na wanachama bado walikuwa na nguvu na ari ya kuendeleza mapambano. Hivyo wakati mwenyekiti yuko ndani, mapambano bado yalikuwa yanaendelea.
Kwa hiyo mchakato wa katiba mpya bado mnaendelea nao.
Hatuwezi kuuacha mpaka katiba mpya itakapopatikana.
Shukrani.
Asante.
Mama nani?
Naitwa Ami Kibatala.
Ujitambulishe jina lako.
Labda uanze kwa kujitambulisha majina.
Kwa jina naitwa Mary Sponsor Osmond Mbilinyi, ni mwenyekiti wa BAWACHA jimbo la Segerea.
Okay. Kumbe ni kiongozi kabisa. Baada ya mwenyekiti wenu kuachiwa, baada ya kumsikia DPP kaamua kuto kuendelea na kesi yenu, labda nyinyi kama wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mlijisikiaje kwanza, na furaha yenu unaweza kuieleza vipi?
Kwa kweli tumefurahi sana, tumefurahi sana kwa sababu kama wenyewe mnavyojua ile kesi kwa kweli ilikuwa ni ya mchongo. Kiukweli sema aliyeshika mpini ni ameshika mpini, lakini tunashukuru kwa
Ndio.
kuwa waliona na wao wamegundua kwamba huyu Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe sio gaidi, na ni kweli sio gaidi. Hata nyinyi wenyewe ni mashuhuda, mkiangalia zile mashahidi wote waliotoa ule ushuhuda ni failure, na ndio maana hata sasa hivi ilifikia yeye kutoa ushahidi upande wake, ndio hivyo, mwisho wa siku wameona ingekuwa labda aibu kubwa zaidi labda kwa taifa hili.
Labda hii inaleta tafsiri gani katika kupigania demokrasia kama chama cha CHADEMA ambacho mmekuwa mkijinasibu katika kupigania demokrasia, hasa kudai katiba mpya?
Yaani hii inaleta tafsiri kwamba haki itasimama. Kwa hiyo watu wasichoke kupigania haki, na hatutachoka kupigania katiba mpya kwa sababu katiba mpya ndio msingi wa kila kitu. Katiba mpya iko kwa ajili sio ya wanachadema tu, iko kwa ajili ya taifa zima.
Wengi wameleta tafsiri baada ya Mheshimiwa Mbowe kuachiwa huru, wamehusisha na kile kikao ambacho Mheshimiwa Rais alivyokaa na viongozi wa dini, labda waliweza kufikia maliziano, labda kuna kitu alikiongea ndio kikapelekea Mheshimiwa Mbowe kuachiwa.
Inawezekana kwa sababu ule pia ni ushauri, wale walienda kumshauri kama Mheshimiwa Lissu naye alivyomshauri walivyokutana naye, lakini ukweli uko wazi, yani kitaifa ilikuwa ni aibu kabisa hii kesi kuendelea. Kwa hiyo naona baada ya ushauri ukikaa pembeni na kuuchuja unapata majibu bora tu, ili hii aibu isiendelee. Imebidi Mbowe wetu awe huru, achiwe huru. Tunashukuru.
Tunataka tuzungumzie mapungufu. Je, kwa kipindi ambacho Mheshimiwa Mbowe alikuwa ameshikiliwa, kuna sehemu yoyote nyinyi kama chama mlikuwa mnakwama, mlikuwa mnayumba labda?
Hatujayumba, tulisimama na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Yaani kwamba Mbowe ni mwamba, Mbowe ni mwenyekiti wetu, ni kiongozi, ni dira yetu. Lakini yeye yale aliyotuachia mliona tulisimama nayo na tumesimama nayo kiushujaa, na ndio yameleta matunda haya. Mliona watu hawapungui mahakamani, hawapungui kwenye majukwaa mbalimbali. Vijana walikuwa wanatembea nchi nzima kwa ajili ya kutafuta katiba mpya, na sisi pia kina mama. Kwa hiyo tulikuwa tunasema na tunaendelea kusema hata wakimshika nani, yani sio kama CHADEMA itakufa. Lakini mmeona baada ya kushikwa watu wamempambania kwa nguvu, ametoka. Na taifa kwa ujumla lilisimama, kuanzia viongozi wa dini sasa hivi walisimama. Naamini na hata wana CCM wengine walikuwa hawalifurahii wala kulikubalia.
Tunashukuru sana.
Asante.